Kuna taarifa ambayo tumesikia kaka, kutoka kwa braza yenu Nelly wangu. Tunasikia eti kwamba
Hapo hapo.
kauza account kisa alipe renti. Hiyo kuna habari ambazo zinaendelea mtandaoni sasa hivi eti kwamba kuna braza yenu Nelly kauza account kisa alipe renti. Imekaaje hiyo?
Oh bro, kama nipo ni shamba ndugu yangu. Alafu yule Nelly wangu yule, nimeshukuru sana kwa kuniuliza swali kama hilo.
Ndio.
So ule jamaa ni mnoko sana. Ni mnoko sana, alafu ni choko sana.
Choko sana.
Unajua kuna baadhi ya vitu hata contact ndugu yangu sio contact anazozifanya. Ule ni ushamba ndugu yangu. Alafu ndani yake kuna baadhi ya vitu anavifanya, labda akaangaliwe nyuma ya pazia. Kwa sababu gani nasema hivyo? Jamaa anajiita kwamba yeye ni mtu ambaye anasaidia watu, anapromote wasanii, anapush watu kwamba yeye ni kubwa la maadui.
Kubwa la maadui.
Huwezi kuwa mtu ambaye anapromote watu alafu unampush mtu mmoja.
Kaka anampush hata kwanza nisogee, kuna kaka swa, kuna kanani fulani fulani.
Yaani yule anasema kwamba anapush watu. Yule yani hana utofauti na uchawa.
Oho.
Yaani hana utofauti wowote na wale akina Baba Levo, akina Mwijaku, kwa sababu anapromote msanii mmoja tu.
Mtaje kaka, unamfichia nini?
Siwezi kumtaja mwanangu. Kwanza msanii anayempromote na yeye mwenyewe ni chawa tu. Yaani kuna msanii ambaye ukisimama mbele ya watu ukampromote na kila mtu akasema, "Aha, hapa kuna kitu. Na hapa kuna jambo."
Tuambie kama ni Bi Justin au
Bora hata angekuwa hata wasanii wa huku, kwa sababu wasanii wa huku kidogo wanajielewa kidogo.
ndo nani sasa huyo?
Lakini wale wasanii wa nyumbani, ushaona msanii anakataa nyumbani kwao? Anakataa uhalisia wake.
Msanii gani huyo kaka?
Msanii anasema kwamba mimi sijakimbia vita. Mimi sio hivi na what? Mimi sio mkimbizi. Na store kila siku. Yaani kila ikifika tarehe za kupokea jamaa anaenda pale unamkuta kwenye mstari. Msanii
Tuambie kama ni nani huyo Nyagomeni, na ndo nimesikia interview zake. Na afu kaka, kuna swali moja.
huyo huyo ndugu yangu anajiita mbuzi, sijui mbuzi gani la kibembe.
Na Nyagomeni amesema eti kwamba amezaliwa 2004. Kaka, hiyo ikoje? Ni kweli au? 2004 na ana wake wanne.
Inawezekana ukimwangalia kwa mtazamo na vitu anavyovifanya ni vya kitoto. Ndiyo ni msanii, amejitahidi na amejitahidi sana kuandaa brand yake, lakini anapofikia anaenda kufeli.
Kwa maana naona msanii wenu Nyagomeni akinunua hata TV kaka, anaiposti mitandaoni muione.
Aha, yale ndo niliyokuambia.
Au ndo brandi zenu nyewe wasanii au?
Ndio ile nilikwambia hivi, maisha ya mtandaoni na maisha ya nyumbani. Mimi kwenye ukweli nitazungumza ukweli. Kuna maisha ya mtandaoni na maisha ya nyumbani, lakini jamaa anazingua. Kwa sababu gani? Pale alipoenda yeye, wasanii wengi miaka ya nyuma walienda.
Pale Wasafi.
Na walienda kwa kuitwa, sio kwa kuitwa. Unajipeleka. Imagine unatoa pesa, sawa? Unatoa pesa ili mradi wewe ufanyeje?
Uende.
Waposti kazi zako, wa kupromoti, wafanye nini? Diki alienda pale akuitwa. Wote wana utofauti na founder.
Aha. Kaka sasa yeah.
Labda nikueleweshe, ngoja nikueleweshe. Wana utofauti na founder.
Ndio.
Founder kipaji kilitumika. Kipaji kilitumika.
Kilitumika.
Godfrey Mteule, kipaji kilitumika.
Kinazidi kutumika.
Na age yao. Kuna age ambayo WCB kiangalia, ule tukimchukua tukamuongezea baadhi ya vitu fulani atakuwa mzuri zaidi. Sio Nyago bro.
Na kaka hapo kwa Diki hapo.
Unatoa pesa ili mradi kwamba ni posti kaka, nifanye hivi nini? Anaishia kukuposti tu. Unaelewa?
Ndio.
Ndio amepata ka kolabo. Sawa. Sio mbaya tukatae, lakini hawajakuchukua wewe kutokana na kipaji chako. Kuna kuchukuliwa kwa kipaji na kuna kujipeleka. Ile ni media tour. Msanii yeyote anaweza akafanya.
Na kaka na Dikiliri alivyoenda pale Wasafi, nasikia kwamba alienda akawaambia watu kwenye interview, mama yangu ashawahi kufariki, ili apate sehemu ya kutoboa pale Wasafi.
Huo ni ujinga ambao aliutangaza Nyago.
So Nyago Dikiliri baba.
Huo ni ujinga ambao Nyago ndo aliutangaza. Diki aliulizwa kuhusiana na maisha yake.
Ndio.
Mimi kila kitu nafuatilia bro.
Oh,
Ukiulizwa kuhusiana na maisha yako lazima utagusa pande zote. Mimi naishi hivi na 1 2 3 nini, kama mimi niuliza. Oh bro, una mke nini na nini? Nimekwambia mimi nina familia. Sina mke, sina dem, nina familia.
oh, kwa hiyo upo single.
Sasa hivi na focus mke wangu sasa hivi ni kazi yangu ya muziki ninayoifanya. Kwa hiyo jamaa kusema kwamba mama yangu alifariki nini, ni katika kuelezea maisha yake, sio kwamba aliomba msaada. Na kama aliomba msaada, kipi alipewa?
Na vipi kaka, kuna msanii mwingine wenu ambaye amepotea sana kwenye game na alikuwa ametrendi sana, Follow Bugatti, hadi tunamuona kwenye TikTok anaomba misaada, eti mumchangie msanii wetu hata $200 ili apate kutoa kazi, kapigika sana. Na unaona changamoto ni vipi kwa msanii wetu?
Follow sitaki kuzungumzia sana maana Follow ni damu yangu. Follow ni mdogo wangu kabisa, na nimezungumza hili, sijazungumza kwa sababu natafuta kiki kwa Follow. Follow hajawahi kunitaja mimi kama ni kaka yake, hajawahi kutaja chochote, lakini Follow ni mdogo wangu kabisa. Follow ni mdogo wangu kabisa, lakini nilizungumza hapo mwanzo, kamdomo kwenye kazi wendi sehemu. Pale ambapo mtu unakuwa kabisa tayari na jina, usiwakane ulioanza nao kutafuta ile jina. Usijifanye blandi, unatembea sijui mtu akikuita nakuja baadaye na hautorudi. Mtu yani wewe unakuwa hutaki kuonekana nini, ukikuta watu studio. Kuna madogo zangu kule nyumbani nilikuwa na manage KB Gang. Dogo aliwakuta katika studio ile yao ya Bana Punga ile pale. Aliwakuta madogo akirekodi, aliwatoa. Unaelewa? Aliwatoa. Kwa sababu gani? Eti yeye hawezi kurekodi na madogo wako mle ndani. Ile kitu iliniuma bro. Iliniuma mimi kama manager nilikuwa na wadhamini wale madogo. Sasa yule dogo aache ujinga. Ni mdogo wangu ndio, aache ujinga. Kuna maisha ya sanaa na maisha ya familia. Yule ni familia yangu.
Kwa hiyo vile ambavyo msanii wetu ashakuwa wa TikTok kuomba misaada, ni vizuri au?
Aache ujinga, bado ana nafasi kwa braza yake, niko bado ana nafasi. Alafu waliozima ni wengi ndugu yangu. Kuna wasanii wa nyimbo moja kwa mwaka mmoja, uandishi mdogo na wenyewe. Tukija hapa Marekani, kama huyu wenu sijui anaitwa nani huyu sijui nani.
Visimba kapotea.
Ah, no. Kuna msanii fulani hivi, kuna kazi fulani ya kijinga alipeleka Wasafi na yeye jamaa fulani.
Be Justin
Oh, huyo huyo kumbe unamjua. Oh, jamani fala ndugu yangu. Ah, wewe jamani mjinga sana.
kafanyeje?
Kuna kazi ambazo ukipeleka pale na wenyewe wanasikiliza wanasema, ah, huyu jamaa ametoa pesa yake itaenda halali.
Ndio.
Umetoa sijui dola 500, dola 600 kupigiwa ngoma Wasafi wiki moja wiki mbili inaenda halali. Sio ngoma kama ile ndugu yangu.
Kapeleka ngoma gani kaka?
Ndio maana nasema eti Bembe to the world, Bembe to inaenda wapi? Mtanzania nani atakaa anasikiza hiyo ngoma mwanangu? Oa, acha mwanangu. Nyago sometime Nyago anakuwa na akili. Kwa sababu gani? Nyago anasema sijui nyimbo yake ameandikiwa. Sawa, ameandikiwa. Ni nyimbo ambayo mtu yeyote ataweka kichwa chake chini atasikiliza. Dunia nzima watasikiliza ile ngoma.
Wanaisikiliza.
Sawa? Imagine yeye alipeleka ngoma yake, sijui ngoma gani ile. Ah.
Benemboka
Benemboka. Benemboka naye ni nani kati ya mimi na wewe na Bembe wengine?
anasema yeye ndo Benemboka.
Benemboka tunaijua mimi, wewe na mama yake na baba yake. Ile ni nyimbo ya nyumbani kwao. Imagine nyimbo ina mwezi mmoja, sasa hivi unasikia wapi? Ni nyimbo ambayo haiishi. Yaani nyimbo ya muda. It is my time, sawa? Ile ni kazi ambayo kila, na ndio maana umeona ametoa pesa ndogo lakini imepromotiwa na watu wengi kwa sababu ina ujumbe. Sawa? Ina ujumbe.
Anasema ni muda wake sasa.
Na lugha aliyotumia kwenye ile nyimbo imempush kwa kiwango kikubwa. Imagine alikuwa kwenye subscribers kwenye 10 na kidogo. Sasa hivi amekuwa kwenye 20 na kidogo subscribers K hizo. Aya, Benemboka. Wanangoja kusema masuala ya kijinga mwanangu.
Mimi nasikia B Justin huwa anauza viewers sana.
Oh, hicho ni kitu ambacho kinamponza. Okay. Kuna challenge nampa, sawa? Kuna challenge nampa. Ni msanii ambaye ana jina lake kwa bembe wenzake kwao. Sawa? Atupigie screenshot sawa, ya YouTube Studio. Sawa? Ya pale kwa ile Benemboka. Apige tu YouTube Studio screenshot ya mapato ile Benemboka aliyoingiza. Ina viewers nyingi. Apige sasa screenshot ya mapato ya ile kazi. Tuone.
Na kwa hiyo huwa ananunua kweli.
Zenza kununua zingizi chochote. Bro. Asikudanganye mtu, azingizi chochote.
Leo KB anatupa siri zote jamani.
Oh mwanangu, acha kabisa.
Tukae kwa kutulia, tutasikia mengi hapo kwa KB.
Acha. Yeah, twende nalo mwanangu. Mimi niko hapa kwa ajili yenu. Hapo nimependa sana ndugu yangu kuja kunihoji. Nilikuwa nina mengi sana. Unaona? Yaani moyo ulikuwa umebeba mazito. Leo aka nakafungua. Akubaki chochote.
Mwanangu wa Formula Sharafu, mwanangu leo nimegusia kitu chako. Anasemaga na kauli moja anasema sinaga haka. Leo na mimi haka sina, nimekatoa. Na mwaga kila sera ambayo utaniuliza. Nafikiri nimewafuatilia kwa muda mrefu. Na nimeshukuru leo nimepata chance ya kuzungumza kwenye media. Nafikiri itawafikia wote kitu kama hicho.
Ndugu yangu, hii ni iycsigntv. Weka hapo kwa kutulia usikie mengi.
Yeah.
Kwa hiyo hivi KB sasa unaandalia watu kipi cha funga mwaka?
Yeah, mimi swala back to back naweza, albamu naweza.
Hapo kwa ni albamu lini baba unatupa?
Mwaka huu nitapiga back to back hadi kufunga mwaka. Lakini tunapofungua mwaka, albamu inahitaji maandalizi.
Oho.
Mimi albamu yangu haitakuwa kwamba sijui tuandae visherehe sherehe hivi kulia watu hela kama dogo wangu hapa, mdogo wangu Fight. Fighter ni mdogo wangu, kabila moja ujue.
Ah, yaani wewe kila msanii ndugu yako kaka.
Fighter ni mdogo wangu. Fighter ni mdogo wangu kabisa.
Follow mdogo wako, fighter mdogo wako.
Yeah. Ah, wadogo zangu hapo wameanza tunawaona.
Aha.
Sio wadogo zangu kwenye kazi.
Kwanza kaka, hapo kwa fighter kulia watu hela, kile kitu baba watu wengi hawajafurahishwa na naona imewaharibia nyinyi wasanii sifa. Hata ukiandaa kitu chako watu waamini kabisa.
Hakiwezi kupokelewa. Yaani haiwezi kupokelewa kama ilivyokuwa inapokelewa. Unajua pale unapoandaa kitu, hakikisha unakuwa na uhakika wa kile kitu.
Kwa hiyo fighter ameboa sana.
Ameboa tena, amezingua pakubwa kabisa. Tena yule jamaa bro, amefeli sana. Kuna watu walitoka mbali sana. Alafu alikuwa ana kichwa cha watu, alikuwa amepata watu wengi sana.
Na wewe nimesikia kwamba ulikuwa unataka kuperform pale.
Sio kuperform tu, nilikuwa kwenye safari za kwenda huko.
Oh.
Yaani ile nilikuwa nataka niende kumuonesha upendo. Unajua mimi sio kawaida kuperform au kukaa mbele za watu kwanza kuimba bila kupewa chochote.
Kuona ni msanii mwenzako, acha umpe support.
Nitaka niende nikamuoneshe love, yani ni show love pamoja naye. Lakini jamaa nilianza kuwa tetesi kwanza mtandao. Unajua mimi nakaa mtandaoni sana.
Oh.
Nikawa naangalia huko hakutokuwa chochote huko. Hapa tushalambwa hapa tayari hapa.
Hela yenu ishaliwa.
Tushalambwa yeye. Baadaye nikaja kupigia majamaa zangu hapo huko, akasema, "Oh mwanangu, hapa tuna muda mrefu. Tuko hapa lakini hatuoni sura ya chochote." Unajua sehemu ambapo kuna sherehe lazima kuwe maandalizi. Hapa hakuna maandalizi yoyote.
Kwa hiyo dogo kaboa sana.
Oh, tukabaki zetu maomboi. Kuja kusikia vizuri, ohoho.
Yeye fighter kaongea kwamba kwenye media eti kwamba yeye hakukuwa mwenye ile shughuli.
Tushalambwa.
Ambaye alikuwa mwenye ile shughuli ndo aliboa. Sasa mimi namlaumu dogo langu kitu kimoja. Dogo katangaza eti kwamba sherehe ni ya kwake. Na wai nyinyi wasanii wa mnapenda sana kujigamba na vitu ambavyo sio vya kwenu kuliko kuongea ukweli.
Bro, hadi kwenye zile kadi ile yake sijui dangerous sijui nini ya IP yake.
Ndio.
Sasa hivi sivijui tena kwa sababu alizingua. Jamaa alifeli sana pakubwa. Aache kujitetea.
Na kaka, kuna madogo fulani wamekuja moto sana vibration. Vipi kaka, jiandae kuomba hata kamoja pale kakolabo.
Wanasema sijui high level.
I level.
Yeah. Majamaa nisiwe mnafiki sawa? Yeah. Nisiwe mnafiki katika makundi ambayo yapo kambini Nyarugusu.
Ndio.
Wale madogo wana kitu cha kipekee.
Kipaji kile kaka.
Wana kitu cha kipekee lakini sitaki kusema sana kuhusiana na hilo, hizo ni pointi muhimu. Wasivimbe. Wapo waliovimba sasa hivi wametitia.
Wakashuka.
Wasivimbe. Wasivae uhalisia. Unajua kambini hapatakiwi kuvaa uhalisia wa mziki. Hapatakiwi kuvaa uhalisia wa msanii. Unajua pale bro, unaenda store unaenda kupokea, unapanga mstari. Sawa? Tofauti na hiyo, unaumwa hauendi hospitali nazo kufaa wewe kulingana na ulivyo. Unaenda sehemu kuna watu wengi. Sawa? Bado anatembea kwa mguu. Unaelewa?
Ndio.
Bado unakutana na watu sehemu mbalimbali, ni vitu ambavyo msanii hataki kuwa navyo na unaendana na level na mazingira, hawataki kuvimba, wasivimbe. Marafiki zao walioanza kuishi nao utotoni waendelee kuwa nao, wasiwaache kisa wameanza kuwa sijui high level vibration. Waache ujinga, wa focus na mziki wao na watu, japokuwa hawezi kuwa na kila mtu sawa, lakini wajitahidi kuwa sawa na watu wote.
Sawa kaka, na hapa Marekani kuna msanii wetu naye anazidi kushuka level kila siku. Msanii wetu huyu ambaye mlikuwa mkimuita nani, Gaspar Boy, kila siku anazidi kushuka kaka. Afrozaga naye hivi naye kazima. Unajipangaje kaka kunyang'anya mashabiki?
Okay, hiyo swali yako ni nzuri, lakini nakumbuka hapo mwanzoni nilijibu.
Ehe.
Nilijibu kwa kusema kwamba jina na kipaji ni vitu vitofauti.
He.
Ni sawasawa na Jani Boy na Gaspar.
Ndio.
Kuna mmoja ana jina, kipaji anakitafuta lakini ana jina. Na kuna mwingine ana kipaji anatafuta jina. Sawa? Kwa sababu sasa hivi ukiweka Jani Boy pamoja na Gaspar, Gaspar ana jina.
Sawa.
Sawa? Gaspar ana jina. Jani Boy ana kipaji. Sawa?
Ndio.
Na kikubwa waache kubusti.
Wanabusti nini kaka? Situambie tusikie.
Waache kubusti nyimbo.
Wanabusti nyimbo.
Gaspar nikufafanulie vizuri kuhusiana, ngoja niweke hii nani yangu chini.
Ndio. Ndio.
Gaspar ni mtu ambaye ana uandishi wa kawaida, sawa? Melodi zake za kawaida.
Ndio.
Lakini Jani anajua kuimba jamaa. Acha nimpe sifa zake, mwenye sifa mpe. Anajua kuimba, anajua upangiliaji nini.
Kwa hiyo Gaspar Boy hajui kitu kwa Jani Boy. Ukiwaweka Gaspar na Jani Boy unaruka na nani kaka?
Unajua Gaspar, nitajibu hilo. Unajua Gaspar aliinuliwa na kazi ya Maadui kutoka kwake Obio.
Gaspar anasema eti ile ngoma haijamnunua.